Yes, mwanamichezo, unafahamu kile ambacho kinaendelea. Simba Sports Club ilidaiwa kuzuiliwa uwanjani na wazee wa klabu ya soka ya Young Africans kuingia Mkapa Stadium kufanya mazoezi, na of course Simba Sports Club imekwisha toa taarifa kwamba wenyewe hawatoingiza timu uwanjani leo. Tunafahamu ndio siku ambayo ilikuwa ni siku ya dabi ya Kariakoo. Young Africans pia wamejibu mapigo. Karibu sana popote pale ulipo, make sure kwamba una subscribe ili uendelee kuzipata taarifa zetu za kimichezo na zisizo za kimichezo kona zote za dunia. Yes, mambo yako hivyo. Uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club umewajulisha wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo kwamba mchezo wao wa ligi kuu ya soka ya NBC utachezwa tarehe 8 dhidi ya Simba Sports Club. Mchezo ambao ulikuwa uchezwe leo, wanasema kwamba mchezo uko pale pale. Young Africans Sports Club kama wenyeji wa mchezo huu, tunaamini taratibu zote za mchezo huo kama inavyoelezwa kwenye kanuni za ligi kuu ya NBC ziko sawa na maandalizi yote yako tayari kwa mujibu wa taarifa ambayo wameieleza hapa klabu ya soka Young Africans, na wanasema kwamba Young Africans Sports Club utapeleka timu uwanjani Benjamin Mkapa kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni na hawatokuwa tayari kucheza mchezo huu katika siku nyingine tofauti na siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 3 ya mwaka 2025, na wamewaalika mashabiki na wapenzi wa klabu yao ya Young Africans kwamba watacheza na wamewaalika waje uwanjani kwa wingi kuishangilia klabu yao ya Young Africans. Mambo yako hivyo, Young Africans wamejibu mapigo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa. Wanazungumzia kuhusiana na huu mchezo na kusema kwamba wenyewe hawatokuwa tayari kucheza mchezo huu siku nyingine endapo shirikisho la soka Tanzania TFF wataridhia kuahirisha mchezo huu, na kama Simba Sports Club hawataingia uwanjani. Ni nini ambacho kitaendelea? Sisi tupo hapa na tutakufahamisha kile ambacho kitakuwa kinaajiri kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Endelea kutufuatilia.